Leo tende, leo njo leo, leo kivumbi na jasho bado. Tende leo njo leo, leo kivumbi na jasho. Tende leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho. Asanteni sana. Tabu lele, tabu lele. Kuna watu wanapata tabu kweli kweli, kuna watu wanaumia sana. Tuliwaambia, walishangilia sisi kupoteza mchezo wetu wa kwanza wa ugenini dhidi ya Belouizdad. Sisi tulifungwa magoli 3. Tukasemaje? Tukichukua zile
DJ Misso Msondo umepigaje hapo?
Tukasema tukichukua zile za kwetu 5 tukajumlisha moja ya Kolo inakuwa 5-1, si ndio? 5-1 tukajumlisha na magoli 3 ya Belouizdad ambayo ametufunga kule kwao inakuwa 5 ngapi? 5-4. 3 jumlisha 1 si 4? Ina maana bado tunawadai Makolo goli moja. Tukasemaje? Tunaomba mechi hata kesho asubuhi tuongeze gepu. Kolo si ndo mtu wetu tunaomweza. Tabu lele itaendelea. Tabu lele! Tabu lele! Leo tupo katika eneo lingine kabisa jamani. Tupo katika ufunguzi wa tawi la Yanga Swahili Experience hapa Coco Beach. Yanga ipo kila sehemu mpaka ufukweni. Kuna timu zipo zinajificha ficha zinafanya vikao vya usiku. Sisi tupo kila sehemu mpaka ufukweni. Leo nawaahidi kila atakayetoka hapa ataenjoy kweli kweli. Isiwe mzungumzaji wengi mkubwa kabisa, mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo, nikukaribishe. Umekuja kwenye tawi la Washua, tawi ambalo sisi waandishi wa habari tukiondoka hapa tutaokota, tutakula, na sio waandishi tu, watu wote hapa tutakula na tutashiba. Tupige makofi jamani, tutakula na tufanyaje? Tutakula na tutashiba. Kwa heshima na taadhima, naomba tufungue shughuli yetu kwa kumkaribisha Fumau mshairi aweze kutupa maneno mawili matatu, huku tukiendelea kuanikiza sherehe yetu ya kwenda kumkanda Mwarabu kuhakikisha tunapata alama tatu. Al Ahly anakufa hafi? Anakufa hafi? Basi Fumau mshairi, popote ulipo, karibu uzungumze na wananchi, uwaambie kama kuna mtu hajakata tiketi na amevaa msuli anakosea. Hatua ya kwanza ni kukata tiketi, hatua ya pili ni msuli. Makofi kwa Fumau mshairi.